But mi niko na swali moja, hii conversation watu wa have. Mimi ningekuwa Nduta, sahii naenda kudedi, ningekuwa nimeropokwa kila kitu. Because huku Kenya sister yake anato. Mnajua kitu moja ile hatuwezi kataa, choices have consequences. Kwa life ukimake choices za kifedule, consequences zake zitakuwa za kifedule. Ukimake choices za kipedeje, consequences zitakuwa za kipedeje. Hii ni kitu mushinda nimewaambia. Na watu wacheni kusema shida ni DCI. Shida si DCI. Because tuseme sahii ukifanya ngori, ushikwe. Kitu kubwa DCI wanaweza kukufanyia ni kukufunga, upelekwe ndani ama kumadwa. Because mnajua kuna watu wako ndani wamefungwa na wako na peace. Na kuna watu wako ndani wanafungwa 1 year na wanakufa na 5 months because hawapati peace. Unajua kuna watu wako ndani na wameaccept hiyo ni fate yao. Sawa? The enemy ni mtu yoyote anajaribu kurob peace yako. Unaona tu vile unakaaga hivi, uko na amani. Huyo ule mtu anajaribu kuja kuiba hiyo amani yako, huyo ndo enemy. Because kuna watu mnafaa kujua wamecheza hadi madeal na ma DCI, but huku kwao hawalalagi. Unajua kila saa tu wanaangalianga tu nyuma. Wako na pressure hii usingizi tu ile unaweza pata hivi ati mtu anaenda tu super. Unajua hizi pleasure ndogo ndogo tunazi overlookingi kwa life. Hizo ni vitu watu anaenda super na buy, ana buy tu shopping yake, anaweza enda Tawa buy nguo, anaweza enda Mombasa, yani anaweza move. Kuna watu wana hiyo luxury. So wacheni kusema ati the enemy ni DCI. Hapana. Mtu yote anajaribu kurob peace yako, huyo ndo enemy. Na mimi ushinda nikiwaambia, unaona hiyo mboga unakula hapo kwako, hiyo ni kitu kubwa sana. Hapo kwako tu unakula, hiyo ni ridhika tu. Because at the end of the day hakuna mtu hata dedi. Sijui kama mnajua hivyo. At the end of the day hakuna mtu hata dedi. At the end of the day hakuna mtu aendi choo. Naona mimi mwanaume vile naendanga kupupu, hivyo ndo wanaume wengine wanaendanga, hata kama ni orezo. Sisi wote tuko same, but mimi nakwambia peace tu umekaa hivi bro, hiyo ni luxury. Wanasemaga wajanja wako kaburini na Kamiti. Sisi mnatuona huku tu watu wale wanaishi maisha simple, au ni sisi ni mafala. Wajanja wako Kamiti na kaburini. So we kama unataka kuwa mjanja, umake decisions za kifedule, utaenda tu kwa wajanja wengine haraka before time yako. Because mi na believe kuna life after death. Na believe tu soul yangu haiwezi potea hivyo. Ni kama ile story unasikiaga, watu hii walikuwa na argue wakiwa ndani ya tumbo ya mamao. Hakuna mtu hutoka anarudi. Na hata hii life hakuna mtu ashatoka na akarudi. Na kuna zile mastori tushasikia mtu alidedi, sijui akaona nini. Hizo vitu ziko. So nawaambianga jaribu sana ukikufa soul yako. Jaribu sana siku ile una dedi, una dedi at peace. Uko na amani kwa roho yako. Hakuna luxury kwa hii life kushinda hiyo. Na get shida si DCI, shida ni mtu. Ile amani kidogo unakaa hivi, mtu anataka kukuja kurob hiyo amani. Hiyo usikubali. Ridhika, trust in God, trust process. Every day mimi nawaambianga, hata kama una kitu unaona tu jua ikizama, hiyo ni blessing. Unajua kuna luxury zingine kwa hii life God amepatia maskini na tajiri, kuona sun ikiset na kuona sun ikirise, kusikia birds ikiimba, kuamka, kubreathe. Hiyo ni luxury tajiri amepatiwa na maskini. Hiyo ni kitu hufai kuchezea, mimi hushinda nikiwaambia. Na get, haufai kuchezea kabisa. Mungu akikubariki na hiyo, hold it, treasure. Unajua nilionaga ama couple watu wanadhara wingi, wanafikiriaga ni mafala, wanaenda Uhuru Park, wanabuy ma snacks, wanakunywa soda.
Wanafanya mambo yao, wanaenjoy, wanawalk hapo kwa park, wanaona hizo wanyama. Watu wengine wanaonaga hizo vitu za kifala, but hizo vitu si za kifala. Mnaonaga Sunday macouple wameenda huko Uhuru Park, wanakaa mtu na demu yake. Hawa watu wana treasure ile kitu Mungu amewapatia, wako na time poa sana. Hiyo tu kutembea hivi, wako invisible kwa macho za kila mtu. Unaopita tu hivi unaona wale mafala wanakunywa soda wamekaa kwa manyasi. Hiyo sasa ndo life. Unajua watu wengine wanafikiri hiyo ni ufala, but hiyo ni siku, a day well spent. Choices have consequences. Mkisoma, I think ni Numbers. Mkisoma Numbers, kuna vile mnajua Moses ni mtu tuseme Bible ikianza hii, because Yesu ametoka kwa Israeli. Moses ni mtu alicheza major role kwa Bible. So mkiona because Warasta husema ile burning bush Moses aliona ni magodi. Warasta tu pia huko na mambo yao ya kifedule, but Moses ni mtu amecheza role kubwa sana, like God alimtumia na get sana sana. If Moses angekuwa, labda hata kungekuwa na story ya Waisraeli, which mkisoma Bible mnakumbuka mahali Moses vile God alikujia Moses, God akaambia Moses, cheki bro, nataka uende nikutumie utoe wale wase wangu huko wapeleke huko. Moses akaambia God, mi hata mimi ni stammerer. You get? Mimi ni stammerer. Mimi ni kama Bien akiwa Manduya. You get? Siwezi. I can't, God, I can't. Moses akaambia Jaja, please, si utumie Aaron ndugu yangu. Jaja akamwambia hapana, wewe ndo ndakutumia. So we all know God ako na nguvu. God alikuanga, tuseme tu kusema ukweli, God angetaka kutoa Waisraeli Egypt awapeleke na atumie mtu mwingine, hata asipotumia Moses, God angewatoa, angetoa Waisraeli huko. Unajua God angetaka kutoa Israelites Egypt awapeleke pale pengine bila Moses angefanya, but God ali make sure ametumia Moses. So nafika kwa point, Moses ni mtu important sana. Unajua God ali value Moses kama mtu important important sana. But unaona vile Waisraelites walisumbua Moses. Moses alikuwa anaenda kila saa anaambia God, hawa watu wako ni wasumbufu, vichwa ngumu, wanataka this, wanataka that, anataka this, anataka that. So ikafika mahali sasa vile walitoka, walikuwa na safiri, hawakuwa na maji. Unajua, na before that Mungu alituma mana kutoka juu, Waisraeli wakakula. So ikafika kwa maji. Nafika kwa point, God akaambia Moses, hebu fanya hivi bro. Moses wakaenda wakaongea na God kwa hiyo tent, enda fanya hivi, enda we na Aaron muongeleshe ile mawe na itatoa maji. Moses huyo wa Israeli wamefika, hey bro, waba ile ble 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 ble. Moses instead ya kuongelesha ile mawe, Moses akachukua ile staff yake, inakuanga Numbers 20 verse inakuanga ile tusome kuanzia verse 10. He and Aaron gathered the assembly together in front of the rock. And Moses said to them, "Listen, you rebels. Must we bring you water out of this rock?" Then Moses raised his arm and struck the rock twice with his staff. Water gushed out, and the community and their livestock drank. But the Lord said to Moses and Aaron, "Because you did not trust in me enough to honor me as holy in the sight of the Israelites, you will not bring this community into the land I give them."
God alipenda Moses sana, but choices have consequences. As much as God alipenda Moses, Moses aliblunder. Najua Moses alidisobey word ya God, na punishment yake ilikuwa Moses hataona promised land. Watu wanasema Moses ni Raila. Wacheni bana, wacheni bana, heshimuni Rao, heshimuni Rao. Eh? Unajua mimi nilipigia Rao hata kama anani disappoint. Nilimpigia kura tangia 1965, mimi nimekuwa tu nipigia Rao kura, but hiyo si point. Bible bado inasema God ana discipline watu wanapenda. Hata wewe uko na mtoi ama uko na brother mdogo akifanya blunder lazima ukamchune kidogo. You don't discipline him or her because you don't love them, but unamdiscipline because unampenda, ndo ashike line vizuri. Choices have consequences. Na hii ndo kitu watu wanafail kujua. Unajua, hii ndo kitu I think hata na history ya Nduta watu wanafail kuunderstand. But I keep on saying it's a sad thing kusema ukweli, mtu kumadwa kwa hiyo position ni sad, but ni learning process. Na nashindanga nikiwaambia hakuna venye vitu zingine tunaweza justify. We can never justify sin ama vitu wrong. Siwezi sema hii shati hii top nimevaa ni red. Imagine nikuja hapa mnaona nimevaa red, nimesimama mbele ya kamera and I'm trying to convince you guys hii top ni ya yellow. Hauwezi justify vitu wrong, but inasemanga it is better kulearn from others kuliko wewe ndo ku example, which mi hata nashangaa mbona huyu dem asisnitch word itoke. Okay, aseme ni huyu ndo alinipatia hii kitu, nimbebe. Unajua if huyu dem angekuwa kusnitch, because I believe kuna madili kama hizo. Mbona huyu dem asisnitch saa hii mapema? Asnitch, aseme hii agency ni ya Tao, iko hapo place fulani fulani. Like kuna vitu tu dem saa hii, unajua saa ile inafikanga last, uko kwa njia yako ya mwisho, umefika last hapa saa hii, saa ile inafikanga hapo bro, tupa kila kitu, tupa kila mtu under the bus. Hiyo ndio kitu dem anafaa kufanya, atupe kila mtu under the bus because hii ni life yake. Unajua hii ni life yake bro, si kitu ya kuchezea. Anafaa sahi kuwa ameroroa. If it's true hizi vitu si zake. Udem sahi mimi nakwambia ningekuwa yeye, eish, kai kai kai, hati naona life yangu inaenda pale. Life yangu manze inaenda kuisha. Unakaa hivi chini, unajua kwa kama ushaitoka Kenya, ukikaanga hivi umeditate, unakumbuka Kenya msee, umiss tu home, hadi hiyo ugali, una miss matatu, una miss kuona watu. Yani na imagine udem amekaa hivi, una get, na ameambiwa siku yake inakaribia. Ningekuwa mimi udem, ningekuwa nime make sure hiyo agency mtu alinipeleka huko, mtu aliorganize hizo deal zote nimerurua, hakuna hata kitu moja ningeacha, kusema ukweli. Najua, so mimi nashangaa tunasikia story huku na huku huku na huku, but ile story tunafaa kusikia hatusikii. If ni uongo, hizi vitu hazikuwa zake. If ni uongo, hizi vitu hazikuwa zake. Mbona hatusikii majina? Mbona hatusikii? Tunaona tu huyu alikuwa salonist wake, huyu alikuwa sister yake. Mbona hatusikii kitu tunafaa kusikia ili itasaidia Wakenya? Ni hii agency inapeleka Wakenya nini Vietnam, Na inafanya wanabeba drugs. Hiyo ndo kitu tunafaa kuwa tunasikia, hiyo conversation ndo inafaa kuwa inapiga. Ule mtu ali insist hii story ikatoka. Hizo ndo story zinafaa kuwa zinapigwa if hizi vitu hazikuwa zake. Tukuweni realistic because unaona the moment tutakuwa realistic tutasaidia watu wengi sana, because kama ni ukweli si zake, unajua akisema hiyo agency kuna watu labda watafall kwa hiyo trap ya huyo agent tena. Kama ni hiyo agency, unajua kuna kuanga na madili, ukisnitch labda mambo itakuwa different. Gava yetu iseme huyu ndo huyu tumemshika tunamleta. Unajua hiyo ndo conversation inafaa kuwa inaendelea. Unaona, hiyo ndio conversation watu wanafaa kuwa wana discuss to save mademu wengine wasiangukie hiyo mtego. But nasikia tu conversation different zingine different aziada kadeni za Azziad. I get sisikii conversation ile nafaa kusikia. Oh, dem alienda because sister zake hao watu wote walikuwa karibu na yeye sahii wanaongea. Mnataka kuniambia hawakuwa ni wanajua ni agency gani inapeleka sister yao Vietnam? Hizi tu ni maswali nauliza. Hawakuwa wanajua ni agency gani inabeba sister yao inawapeleka Vietnam? Unajua, mi I believe mtu kama unatoka hapo unaenda nchi ingine, watu wenyu jua everything. Anaenda na hii agency, anaenda nini, atafika hii siku. So hakuna mtu anaongea about ile agency ilikuwa inapeleka sister yao, wote hawajui. So nashangaa mimi ati nimefika na dedi, ah, nataja wote,